Ili shughuli iende kiusalama, zisilete madhara, kwamba kama kuna risasi zitakuwa zinakwenda juu.
Blaza. Sawa sawa.
Na silaha hizi baada ya kuteketezwa, vyuma vitakusanywa kwa ajili ya kuyeyushwa ili kusiwe na uwezekano wa vyuma hivyo kutumika kwa matumizi mengine tena. Kwa hiyo leo hii kitakachoteketezwa hapa, mbao ndio zitateketezwa, lakini vyuma vitakusanywa kwa ajili ya kuyeyushwa.
Okay.
Ndio kwa ufupi maelezo ndio hayo mheshimiwa.
Asante sana. Mmetumia muda gani kuandaa tanuru hii?
Tanuru hili tumetumia siku mbili. Siku mbili.
Kumbe mko timamu eh?
Tuko timamu kabisa mheshimiwa.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Na hii imesaidiwa mgeni rasmi kwa sababu wamekuwa na uzoefu wa mwaka kwa mwaka, ndio maana wameweza kufanya kwa siku mbili.
Okay. Mlivyokuwa mnaanza ilikuwa inachukua muda gani?
Tulikuwa tunatumia siku 4, lakini tumerudi siku 2 tu tunakuwa tumekamilisha.
Okay. Sawa sawa. Hongereni.
Nashukuru sana.
Basi nadhani tumemaliza la hapa eh?
Naomba sasa turejee pale kwenye jukwaa kwa ajili ya kufanya hilo zoezi, na tunaomba turejee kwa njia ile ile.
Lugha laini imetumika, inaeleweka, naomba mrudi nyuma.
Kamanda Maunja. Niambie engineer. Mambo vipi? Kama unavyoona. Unasemaje? Kama kawaida mimi nimekuja kufanya politics. Umekuja kupiga politics zako. Kuja madiwani wangu.
Inatosha, naomba muondoke.
Waandishi, waandishi, waandishi. Waandishi, inatosha, inatosha waandishi.
Naomba muondoke tafadhali.
Eh.
Bwana maliza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaweza sasa tukarejea pale.
Hizo ni hizo baruti.
Kuna moto mkubwa zaidi ya ule. Hilo ni jivu. Sio mimi. Lakini kwa sababu tunaelekeza sasa direction. Achana nayo kamanda, achana nayo
Kwenye gari.
Duct tape iko wapi?
Kwenye gari.
Kwenye gari.
Kwenye gari.
Kwenye gari. Sasa unataka nitembee nalo mimi lile lote. Moto umekamata vizuri?
Ndio, tumeshika vizuri kamanda.
Funga waya twende. Piga kazi, piga kazi, piga kazi.
Ngoja lete nani.
Kitu.
Acha kabisa
hiyo. Hiyo. Hiyo.
Kutosha.
Nilikuwa na tele ile. Nilikuwa na tele yangu hapa. Pata mpaka
Tusogee hivi. Wakubwa, wakubwa. Sasa hizi pale zimeshaungua zinaanguka chini. Sasa huenda ikawa imeanguka imeangalia huku. Haya masafa kidogo ni sio rafiki sana.
Ningesogea kidogo nyuma.
Kwenye tenti hapo, hapo kwenye tenti fresh. Hapo itakuwa juu ya tenti. Hapo itakuwa juu ya tenti hapo. Yaani mimi
Huku mlivyogusia zile nyaya itapiga shoti. Itawasha kule.
Sio mapema leo.
Eh?
Umechelewa kutoa huko.
Tena mimi nichukue kidogo.
Hiyo kitu.
Maana kulikuwa mtoto anakwambia, hapa utafungwa mtu hapa. Amepiga miti lakini mimi nasema hapa najua kazi inaenda.
Nyama kama
Milio burudani sana. Ile sana. Tukiingia tuwepo skuli nasikia kuanzia saa 2 mpaka saa 4 wanalipua mabomu. Kizuka.
Shika nani sergeant, unaanza nakupa utafune. Huku unakusaidia kucontrol. Unashika vyote unapiga mwenyewe.
Bado anafanya ongea nao huku.
Mpaka nasema pale Mtobe vipi mbona amalizi?
Nani ali
Naye akasahau
tunatakiwa uchaji.
Akuchaji.
And then una
Kachaji na mkono wa kushoto. Inabidi mhamishi mkono.
Yale yamekubali.
Sasa yanaanza kushuka chini sasa. Sasa ambao wako
Ushikaji mzuri sasa. Inatakiwa hii inavyoshuka unaona kushoto hii. Hiyo na ushikaji mzuri.
Wekee mti.
Hii kama inalala.
Hebu saidie kuzungusha.
Kila. Wakubwa sogea kidogo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.